Hello, hello, my great people. How are you doing? Mko aje? Mko vipi? Mnaendeleaje? Hope uko fine. Popote ambapo upo, ninatumai ya kwamba Mungu amekupa uzima, bado unapumua. So we just say thanks to the Almighty God. And so my people, nimemaliza almost 3 days sijaposti kitu. Why? Because munaelewa ni Ramadan, tuko Ramadan. So ukipata sijapost, jua labda aka kamama kalikuwa kamechoka. Yeah, you just understand. Ramadan ikiisha, mambo itakuwa inaenda swafi swafi. And so my good people, Today nataka tupelekane kule kwa Dangulo. Kama umewatch ile video ya Dangulo amekidnapiwa, let's go there. And so tumeona Dangulo walikuwa kwa gari na magaidi walikuwa wanafuata nyuma wakiwa kwenye pikipiki zao, na walikuwa wamevaa masks. And Dangulo and his team saw them. In fact, walikuwa wanaonyeshana hadi vile wanawafuata. And so my good people, naweza waambia tu tujipende, jipende, jipende, protect yourself first. Eh? Protect yourself. Don't risk your life. Don't. Kwa sababu Dangulo vile walikuwa wanaenda, hao wajamaa watatu wenye walikuwa na pikipiki, they were following them, na walikuwa nyuma yao bamba to bamba, na walipita penye at least kuna watu, area iko na barabara iko na watu, imejaa watu, hadi wakapita kwa police station, hadi nikasikia mmoja wao akisema ama tuingie hapa police station. Dangulo akajibu hata maofisa wanakulanga nao, but sio kila police station iko tu na maofisa wa fisadi. At least kuna mmoja mwenye anajua Mungu. At least kuna mmoja mwenye anafanya kazi yake, anakula kwa jasho lake, kila kitu chake anafanya kwa haki. I think kama wangeingia police station, hata wangekidnapiwa pale, hawangekidnapiwa. But kitu yenye nishangaza, Dangulo ameona hawa jamaa wanamfuata, na badala yeye kuendelea na safari zake aende penye anaenda, in fact hawa jamaa waliwaachia distance, a distance hawakuwa wanaonekana, whereby ilifaa kuwa walichomoka. But Dangulo kitu alifanya, alifika mahali penye imagine hakuna mpita njia, yani beside a forest. Alienda akasimamisha gari beside a forest where there is nobody, no house, msitu. Dangulo, why? Haujipendi kabisa, haujipendi. Unajua hii kidnapping unaweza sema ni wewe tu ulijitakia. We know things have happened. Hata tukiblame na ilishafanyika, hatuwezi reverse. But my people, jipendeni. Usiachilie tu maisha yako fua, ama kwa sababu umezoea kukidnapiwa, so usijiachilie tu fua, utatafutwa. No, take care of yourself. Before uprotect huyu mwingine, jiulize, am I protected? Am I? So Dangulo anasema anataka kuuliza hawa jamaa, Shida yao ni nini? Magaidi, unataka kuwa na conversation na magaidi? Why? Dangulo, why? Magaidi, wewe unaona tu magaidi wamevaa masks. Unataka kuwaulizia nini? Instead ya wewe kuona hawa jamaa wako at least a distance, hawaonekani. Instead ya wewe kuchapa gari iende, unasimama. Na penye unasimama hakuna security yoyote. And then unaambia wenye umekuwa nao waende wajifiche wakuache peke yako. Mbona unajipeana tu mwenyewe ja? Why? Mbona unajipeana mwenyewe? Please my people, jipendeni. Penda maisha yako. Penda maisha yako. Usichezee maisha. Kuna watu wengine huku nje ni wauaji. Hawajui kutetea mtu, hawajui kubembeleza mtu. Wakituma ni kuua, watakuua. Na mtu kuua ni dakika moja. Na walikuwa na kisu. Usikuwe tu mtu wa kuona hapa ni hatari na unaenda kujiingiza kwenye hatari. Toroka, try to run. Try to run. Don't wait. Don't call your death. Don't call your sufferings. Run away from them. Kama wanasema Riaga Riaga kifunguu, it means wakati wa Riaga walikuwa live and then ule mtume wa kina Dangulo alienda kuwasaidia, so they say wako nini na Riaga, wanafanya kazi na Riaga. But all in all, hope mtapatikana, hope mtapatikana na tunawaombea tu. But my people, jipende. Love yourself. Love yourself. Protect your life. Kuna generation bado inakuhitaji. You are young. Watoto wako wanakuhitaji, wazazi wako wanakuhitaji, boma lenu linakuhitaji. So, protect your life. Don't risk. Protect your life. Dangulo alikuwa na time ya kutoroka, but he never did. But unajua wako safe na hakuna kitu kitawapenia na watapatikana. Bye bye guys. Stay tuned.